Watanzania wenzangu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeona nitoe ujumbe huu mfupi kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao nimewataja wakiwa na njama za kutaka kuidhoofisha serikali ya awamu ya tano. Watu hao wamechukua vijana wapatao 20, walikutana Sinza katika hoteli moja karibu na Rani hoteli pale Sinza. Hao vijana wametengenezwa na Bernard Membe, January Makamba, Zitto Kabwe. Kazi yao ni kunichafua mimi. Wanatoa taarifa za kwamba mimi nimewachafua marais ama viongozi wastaafu. Sio kweli. Ninawaheshimu sana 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 viongozi wastaafu wa nchi yetu, Jakaya Mrisho Kikwete, Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi pamoja na Baba wa Taifa. Nimefundishwa maadili ya kuheshimu viongozi ambao kwa mujibu wa katiba yetu inaelekeza tuwalinde na tuwatetee. Naombeni Watanzania wenzangu, puuzeni taarifa hizo. Ni taarifa za kutaka kunichafua na kunichonganisha na serikali yangu ya Tanzania ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Joseph Magufuli. Mimi sijawahi kuandika popote kuhusiana na taarifa za marais wastaafu. Tatizo lililopo ni kwamba wale watu niliowataja kuhusika na njama hizo wanataka kuwatumia viongozi wastaafu ili kujificha nyuma yao, ionekane kwamba mimi nimehusisha pia viongozi wetu wa kitaifa. Narudia tena, mimi nimefundishwa maadili ya nchi. Mimi nimefundishwa uzalendo. Mimi nimefundishwa miiko na misingi ya nchi yetu ya kuheshimu viongozi wetu. Sasa kuna hilo kundi linapambana mitandaoni, wamefoji akaunti yangu ya Facebook, wamefoji akaunti yangu ya Twitter, wamefoji akaunti yangu ya Instagram, na wanachukua picha yangu wanabandika hapo kwenye peji zao mpya, wanaanza kuwatukana viongozi wastaafu. Sio mimi, na hata sifikirii, na naamini kabisa njama zao zitashindwa. Mimi ndo simba wa mwituni, watashindwa. Lakini naonya jambo moja, tusije tukalaumiana. Vijana wao na hao watu wao wakiendelea kuwatumia vijana kunichafua, nitachukua maamuzi magumu ambayo hamtoamini dhidi ya Bernard Membe, January Makamba na Zitto Kabwe na grupu lao lote. Ninajua mpaka hoteli mliokaa. Mtakuja kujiona mna shedo midomoni na mna makalio makubwa matakoni. Tuheshimiane. Narudia tena, tuheshimiane. Na mheshimu sana Rais Kikwete, na mheshimu sana Rais Mwinyi, na mheshimu sana Benjamin Mkapa. Tena huyo ndo the best katika kumheshimu kwa sababu ya misimamo yake. Na mheshimu sana Baba wa Taifa ambaye huyo watu hakuna, yani yeye hanaga mfano. Sasa kama wameshindwa vita wakadhani watanichafua mimi, mimi niko imara sana, na kwa sababu nimeshawajua na vijana wao wanaowatuma nimewajua, sasa majibu yangu mtayaona. Lakini naombeni Watanzania, puuzeni taarifa hizo. Hizo akaunti ni feki, wamefungua kwa ajili ya kunichafua mimi na kunichonganisha na viongozi wa kitaifa. Na ukiona mtu anaanza kutumia mbinu hiyo, maanake ameshindwa. Hao wameshindwa, hawana ajenda. Kwa mimi naombeni Watanzania wenzangu mlioko Tanzania, mlioko nje ya Tanzania, puuzeni taarifa zinazozunguka mitandaoni, Facebook, Instagram, Twitter, zikiwa na sura yangu. Sijawahi kusema hivyo na sitarajii kusema hivyo. Mimi ni mzalendo ambaye nimefundishwa mwaka mmoja kuheshimu viongozi wangu. Asanteni na watakieni majukumu mema. Asante.